Mauti alianzia Adamu mpaka Musa.
Death began Adam to Moses.
Full stop.
He ended there.
Kwa nini? Kwa sababu Adamu alipewa sheria na Mungu.
Why? Because Adam was given laws by God.
Akaambiwa siku utakapokula matunda ya mti wa kati hakika utakufa.
The day shall eat the fruits of the middle tree, indeed you shall die.
Kwake tayari ikawa ni sheria ambayo inasoma, inasubiria afanye tu itokee.
It was the law waiting for him to do so that it can happen.
Kwa alipokuja kufanya lilitokea.
When he did it, it happened.
Kwa Adam aliishi kulingana na sheria aliyowekewa na Mungu.
Adam lived according to the law that was set by God.
Hello. Musa alikuja kuintroduce sheria zake kwa wana wa Israeli.
Moses introduced his laws to the children of Israelites.
Kwa kuanzia mwanzo sheria kwa Adam, sheria kwa Musa.
From the beginning, the law to Moses and the law to Adam.
Kwa sababu ya hizi sheria mauti alikuwa na nguvu. Hey, kwa sababu anajua imeshasemwa, sheria ipo, akikosea hapa mimi mauti ninapata nguvu.
Because of this law, death had power. When you go wrong here, I death gets power.
Hello?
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 Lakini vipi kuanzia Yesu Kristo mpaka sasa?
What about from Jesus Christ till then?
Maandiko yanaposema mauti alitawala kuanzia Adamu mpaka Musa, maana yake alitawala kile kipindi cha sheria.
When the scripture says death ruled from Adam to Moses,
Lakini kipindi ambako hakuna sheria, mauti hana utawala tena, mauti hana nguvu tena.
the time there's no law, death has no rule, death has no power.
Kwa sababu mauti ili awe na nguvu lazima kuwepo sheria.
For death has power, there must be the law.
Hello?
Hello?
Hakuna sheria, hakuna dhambi.
There is no law, there is no sin.
Hakuna dhambi, hakuna mauti.
There's no sin, there's no death.
Palipo na sheria kuna dhambi, na palipo na dhambi kuna mauti.
Where there is sin, there is law. And where there is sin, there is death.
Maanake kama hakuna sheria hakuna dhambi, na kama hakuna dhambi hakuna mauti. Maanake mauti haina nguvu tena.
It means death has no power anymore.
Kwa nini?
Why?
Aliufunua uzima akaibatilisha mauti. Nani?
He revealed life.
Yesu Kristo, ambaye tunaendelea kumega ushirika, tupo kwenye huo ushirika wa kubatilisha mauti na kuufunua uzima.
Whom we keep on it, we are still in that communion.
Acha tudhihirishe uzima, acha uzima uendelee kuonekana, acha tuambie watu kuna kuishi.
Let us reveal life. Let life be seen. Let us tell people there is living.
Walitangaza sana habari za kufa, kuna kufa, kuna kufa.
They proclaimed about death, there is death.
Walisahau kusema kwamba kuna kuishi.
They forgot to say there is living.
Sasa sisi tunasema kuna kuishi.
Now we see there is living.
Hello? Ila ni wewe, ni sehemu yako, ni shauri yako wewe utake au usitake.
Hello. It is your part. It is you to want it.
Ila ili mradi uliambiwa. Hata baadaye utakuja kuulizwa, lakini uliambiwa, ulitaka mwenyewe.
So long as you are told. Later on will be questioned, but you told.
Hello?
Hello.
Hello?
Hello.
Hello?
Hello.
Mimi unaponiona nitaishi mpaka unyakuo.
When you see me, I live until rapture.
Sizungumzi story, ndivyo ilivyo.
I'm not speaking of a story, it's the reality.
Taishi mpaka arudi, namsubiria.
I live until when he comes. I'm waiting for him.
Hello? Nimesema stop kwenye mauti.
I have said stop today.
Nimesema no kwenye mauti.
I have said no today.
Sitakufa bali ninaishi ili niyasimulie matendo makuu ya.
I will not die, but I will live to proclaim the goodness of the Lord.
Ila wewe ukisema ngoja tu, imetosha sasa, ngoja tu nielekee, sio dhambi, utaelekea.
When you say that it is enough, let me go. It is not a sin, you go.
Haleluya! Na wala simsemi mtu, hapana.
Amen. I'm not speaking of anyone.